Jiji la Arusha limeanzisha kituo cha elimu ya watu wazima gerezani kwa lengo la kuwawezesha mahabusu kujua kusoma na kuandika ili kuwawezesha kutetea haki zao. Hayo yameelezwa na Joseph Mushi ambaye ni afisa elimu ya watu wazima wakati wa maadhimisho ya Juma la elimu ya watu wazima iliyofanyika kimkoa katika shule ya msingi ya Meru iliyopo katika jiji hilo.
Ndani kuna wafungwa, ndani kuna mahabusu, lakini wapo ambao hawajui kusoma, kuhesabu na kuandika. Wanakwenda kupewa hukumu ambazo hawazijui. Mtu anaweza akapewa hukumu ambayo haijui, lakini akisoma, akielimika, ukimpelekea hukumu anakuambia kwamba haya mimi sikueleza mwanzoni. Unapofika pale unahojiwa, mtu anakuandikia. Sasa unajua kusoma na kuandika, unachokisema yeye anachokiandika ni tofauti, lakini ukiwa umeelimika, unajua kusoma, kusoma na kuandika, unamwambia kwamba hili mbona umeandika tofauti. Kwa hiyo tumefikia pale kule magereza kwa wale ambao hawajui kusoma na kuandika, ili inapotolewa tafsiri ya hukumu yao aweze kutambua kwamba kweli hili ndilo ambalo lipo. Kwa hiyo mwaka jana tukaanza, na nashukuru kwamba wametupokea vizuri na sasa hivi wanaendelea.
Akizungumza kwa niaba ya afisa elimu mkoa wa Arusha, George Chagana anaeleza mafanikio mbalimbali yaliyofikiwa na mkoa huo katika suala la elimu ya watu wazima na changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Katika vituo vya kujiendeleza elimu ya sekondari, mkoa una vituo hai 29 na kwa miaka mitatu 2021 hadi 2023 vimesajili wanafunzi 464 na kati yao wanafunzi 217 sawa na asilimia 47 walifanya mtihani yao na kufaulu hatua inayofuata. Katika kuhakikisha wanafunzi wanapata mafunzo ya ufundi stadi, mkoa una vituo vya ufundi stadi 7 vyenye kutoa stadi za useremala, upishi, ushonaji, umeme, uwashi na ufundi chuma, ambapo halmashauri ya Karatu kuna vituo viwili, Monduli viwili, Meru kimoja, Arusha DC kimoja, jiji la Arusha kimoja. Mafunzo hutolewa kwa wanafunzi waliomaliza elimu ya msingi na sekondari wanaojiendeleza. Kupitia programu ya elimu ya watu wazima, wasichana wapatao 130 waliokuwa wameacha shule za sekondari kwa sababu ya utoro na ujauzito wamerudi na wanasoma, na wengine wamefanikiwa kufanya mtihani na wanatarajiwa kufaulu kuendelea na masomo kupitia mpango wa Alternative Education Program chini ya programu ya SEQUIP. Baadhi ya vyuo vya ufundi stadi kuwa na wanafunzi wachache ili hali vijana wengine wakiwa mitaani. Baadhi ya wazazi huwazuia watoto wao kujiunga na shule na madarasa ya elimu ya watu wazima kwa sababu ya kuwatumia kwenye shughuli za kiuchumi kama vile ufugaji, kilimo, kutunza familia na biashara, hali inayosababisha ongezeko la wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu mkoani kwetu.
Kamana Simba ambaye ni katibu tawala msaidizi mkoa wa Arusha ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa katika tukio hili, anatumia fursa hiyo kuikumbusha jamii kumlinda mtoto wa kike dhidi ya changamoto za ujauzito katika kipindi cha masomo, kwani watakaokiuka wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria.
Naomba nitoe wito kwa watu wazima na wanafunzi na jamii kwa ujumla, tuendelee kujiunga na madarasa ya watu wazima ili kujipatia ujuzi mbalimbali, kunufaika na kuboresha maisha yetu. Tuache watoto wa kike wapate elimu badala ya kuwa na mawazo ya ndoa na mimba za mapema, na wale watakaobainika kuwapa mimba wanafunzi, sheria kali zitachukuliwa dhidi yao.
Kwa upande wao, wasichana waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo kupata ujauzito, wanaishukuru serikali kwa kuwapatia fursa nyingine ya kupigania ndoto zao.
Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fursa hii ya kurudi shuleni kwa mara ya pili. Binafsi nilipata changamoto za kifamilia nikashindwa kuendelea na elimu ya sekondari, lakini namshukuru Samia kwa fursa hii aliyotupatia kurudi shuleni mara ya pili.
Napenda kuishukuru awamu ya Mama Samia kwa kutupa nafasi ya kusoma, kwa sababu sisi mabinti tulikuwa tumekata tamaa, lakini tulipopata hii program kiukweli tunaona malengo yetu yanaendelea kutimia.
Mpango wa elimu ya watu wazima ulianzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnamo mwaka 1967 ikiwa na lengo la kuwapa watu wazima fursa ya kupata elimu ili kuyaelewa mazingira wanayoyaishi na kuyakabili. Mimi ni Baraka Ndoto.